Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote kwa pamoja tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kudiriki na kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza, ndugu yenu Hassan Kabeke, niko hapa leo kuwatolea salamu maalum kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nawatakia kheri, baraka, fanaka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nyote mnajua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba, yani ni mwezi wa watu kurejea kwa Mola, ni mwezi wa watu kutaka msamaha kwa Mungu, ni mwezi wa watu kusaidiana, ni mwezi wa watu kukimbiliana, ni mwezi wa watu wa kusamehe yote yaliyopita ambayo umefanyiana wewe na ndugu zako, jirani zako. Nitumie nafasi kukuomba wewe Muislamu na kukuomba wewe Mtanzania, kupitia baraka za mwezi wa Ramadhani, wito wangu ni kuwataka Watanzania sote, na mwaka huu tumekuwa na bahati tena, utaona ndugu zetu wasiokuwa Waislamu walikuwa na mfungo na wanaendelea na mfungo unaitwa Kwaresma, lakini Mungu namna alivyoipendelea taifa letu, na sisi Waislamu tumeingia kwenye mfungo unaitwa Ramadhani. Mimi niseme kuhusiana na Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kama nilivyosema ni mwezi wa kutubia kwa Mungu. Basi kila Muislamu ajitahidi kutenda mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa una uwezo, saidia wengine. Nyote mnajua kwamba tunao mafakiri, tunao maskini, watu wasiojiweza, lakini wako mayatima, wako wajane, wako wagane. Katika hali hiyo, usione raha ukala ukashiba, jirani yako ana njaa. Fuata maelekezo ya Mtume. Lakini tukumbuke kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, yoyote mwenye kumfuturisha mfungaji hupata malipo sawa sawa na yale anayopata mwenye kufunga. Tutumie nafasi ya mwezi wa Ramadhani kuomba sana dua, kumwomba Mwenyezi Mungu dua sisi wenyewe, kila mmoja kwa nafsi yake, lakini kuliombea taifa letu baraka. Mwenyezi Mungu alibarikie taifa la Tanzania, Mungu adumishe amani yake na utulivu wake. Na siku zote tunatakiwa kuwaombea watawale wale wenye mamlaka juu yetu. Na hapa nisisitize, katika visimamo vyetu vya usiku tusiache kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama jasiri, mwanamke ambaye ana uweledi mkubwa, ambaye ameifanya nchi kuwa na raha na furaha. Basi tumuombee sana dua yeye na wasaidizi wake na wale wote wanaomsaidia, lakini na familia yake. Lakini pia tusisahau kumwombea mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mufti daulati Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika kipindi cha Ramadhani tuepuke mihemko, tuepuke kutukanana, kuvunjiana heshima. Na ikitokea mtu akakutukana ndani ya Ramadhani, tumefundishwa na Uislamu, sema umwambie mimi nimefunga. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu ya somo kama tulivyoingia kwa raha na furaha, amani na utulivu. Mungu atuwezeshe tuishi ndani ya siku 30 ama 29 za Ramadhani kwa raha na furaha, na tuimalize Ramadhani kwa raha na furaha, na tupate malipo mema yatokanayo na Ramadhani. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.